Ndugu zangu, makazi haya ama vikao hivi vya kutaja historia ama sira ya Mtume sallallahu alaihi wasallama ni vikazi vizuri na ni vikao vizuri ambavyo ndani yake kuna faida kubwa ambazo tutaeleza huko mbele. Kuna jambo ambalo limekuwa linaleta tabu sana, hasa ukifika mwezi kama huu, mwezi ambao aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallama, kunakuwa na vikao vya kuadhimisha mazazi yake, na baadhi ya watu wakasema vikao hivi havifai. Kwa nini? Kwa sababu watu wanasoma maulidi. Ndugu zangu, maulidi ni jambo kubwa. Wataalamu wa ilmu ya falsafa wanasema fa innal maulida sabilun linashrati siyahatu lislamia. Kwanza, faida ya maulidi wanatuambia wanazuoni wa ilmu ya falsafa wanasema fa innal maulida sabilun linashrati siyahatu lislamia, hakika ya maulidi ni moja njia, mojawapo ni jambo mojawapo la kueneza utalii wa Kiislamu. Hakika ya vile vikao ama mikusanyiko ya maulidi ni moja kati ya njia za kueneza utalii wa Kiislamu. Leo kuna watu tangu kuzaliwa hawajafika Mombasa, kuna watu hawajafika Lamu, lakini wamefika Lamu na wamefika Mombasa kwa sababu kule Mombasa ama Lamu kuna hadhara ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakutana Waislamu mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali wenye tabia mbalimbali, lakini pia kuona mji wa Mombasa ni moja ya utalii. Kuna watu hawajakanyaga Tanzania, lakini wamefika Tanzania kwa sababu ya maadhimisho ya mazazi ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Kwa utaona namna gani watu wamejua namna gani Watanzania ni wakarimu, namna gani Watanzania ni wema, namna gani Watanzania wanaishi katika maisha ya kumpenda Mungu na Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Fa innal maulida sabilun linashrati siyahatu lislamia, hakika ya maulidi ni njia mojawapo ya kueneza utalii wa Kiislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala jalla fi'ala anasema ndani ya Qur'ani, anasema qul siru fil ardi fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina khalau min qablikum. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, siru fil ardi, tembeeni katika ardhi. Hakuwa na maana kwamba watu watembee dunia nzima, la, bali siru fil ardi. Neno hili fil ardi ni majazi lmursal min itlaqi lkulli wa iradati ljuz'i. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka sisi tutembee walau sehemu ya ardhi ya dunia hii, tuangalie namna gani walikuwa watu wakimpenda Mungu, wakimpenda Mtume, namna gani watu wapo tayari kujitolea mali zao kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, namna gani wapo tayari kutoa mali zao, kupoteza muda wao kwa ajili ya Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Na aliposema fandhuru, sio kutazama kama mtu anatazama ugali na samaki, la, fandhuru kaifa kana aqibatu alladhina khalau min qablikum. Neno fandhuru, hadha nadharatul i'tibar, ni mtazamo wa kuzingatia. Yani umekwenda Mombasa kwenye maulidi, umekwenda Lamu kwenye maulidi, umekwenda Uganda kwenye maulidi, unaangalia namna gani watu walivyo na mapenzi ya mtume wao Muhammadin sallallahu alaihi wasallam.